Bi Martha Karua hata Wangui Ngirici, mimi sina shida na mtu yeyote kwa sababu siasa is not personal. Unaelewa? Siasa ni kazi. Mnaenda kwa wananchi, mnatafuta kura zenu. Mimi kwanza, kwa heshima kuu, situmii matusi wala other violence, other njia zingine kama violence. Mimi natafuta sera zangu na kura zangu kwa kuuza sera zangu.
Aha. Swafi.
Na kwa hivyo mimi na Martha Karua, mimi sina shida na yeye kama mwanasiasa. Kwanza mimi nampa heshima sana kwa sababu yeye kama mwanamke ndio alitufungulia njia. Singekuwa kwa kiti ya gavana wa Kirinyaga County kama hangekuwa member of parliament miaka 20. Kwa sababu watu wa Kirinyaga walikuwa wameshazoea uongozi wa kina mama.
Nataka akina baba.
Lakini ni kusema ni tuliposimama nilimshinda.
Aha.
Na hata ingawa amekuwa na difficulty ya kuaccept, atajaribu tena mwaka wa 2022, alafu mwenye atashinda atapewa kiti chake na mwenye atashindwa atakubali kushindwa.
Hebu tusikie sauti yake hapa. Alikuwa kwenye kigoda hicho ambacho umekikalia hapo na akasema hivi.
Kumekuwa na mvutano of course wa kisheria kati yako na gavana wako wa sasa, Mheshimiwa Waiguru. Uhusiano wenu kwa sasa ukoje?
Si gavana wangu, gavana wa Kirinyaga. Nilisema niliibiwa kura na siwezi kusema yeye ni gavana wangu.
Naam, unasemaje kuhusiana na kauli yake hiyo Bi Waiguru?
Ndugu yangu sikiza, tulienda High Court, tukaenda appeals, akasema hakupewa hearing, tukarudishwa High Court tena, akaambiwa toa evidence, hakushinda. Akaenda appeal, hakushinda, hana evidence. Akaenda Supreme Court, hakushinda mara mbili. Kwa hivyo hata akiamini ni sawa. Unajua wanasiasa hakuna mwenye anakubali ati ameshindwa, wote wanasema kura zao zimeibiwa.
Naam. Zimeibiwa. Aha.
Lakini nataka kumwambia dada yangu ya kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani.
Umetumia Kiswahili mufti hapo Mheshimiwa Gavana. ODM, ANC, naona pale pamekuchekesha. Wiper wanakutafuta kweli kweli. Wanataka nini lakini kwako Bi Waiguru? Wanakuja mlimani kila siku.
Well, niseme kwanza ni heshima kuu kwangu ya kwamba kuna watu ambao wameniona wakaona wangependa kufanya kazi na mimi. Ni heshima kubwa sana. Na I don't take it for granted. Eh? Ni kuonesha pia katika muda ambao nimekuwa kwa siasa na ni muda kidogo, nimefanya marafiki ambao wananiamini kwa kazi ambao wameona nafanya na pia kwa vile najibeba kisiasa. Tumekuwa upande mmoja wa handshake, tumezunguka nchi hii, wameona response ya wananchi kwangu, wameona vile mimi na interact na wao, na wameona I can add value to their teams. Na kwa hivyo kuja kuzungumza na mimi naona ni heshima kubwa, lakini niseme ni kwa sababu ya ile interaction tumekuwa nayo na vile wameona nchi inaenda na narrative ya agenda na capacity pia ya mtu.
Naam.
Hizi kazi sio kila mtu ambaye anapewa ama anazungumzia kukuwa considered, tuseme hivyo, kwa sababu you have to, tuseme umeonesha some mettle, yani vile mnasema iron lady, lazima ukuwe na nguvu, yani kuoneshana wewe ukipewa ile kazi, kwa sababu sio kazi rahisi.
Aha. Naam.
It's not a beauty pageant, unaelewa?
Aha. Naam.
Si ya kusimama pale upigwe picha. Ni kazi ngumu sana ya kisiasa ya kuleta watu pamoja. Pia lazima muuze sera, uuzike, upendeke, watu wakukubali.
Naam. Mheshimiwa Gavana. Naam. Naambiwa kwamba muda hauko nasi lakini